Njia ya kweli na uzima ni Yesu. Njia ya kweli na uzima ni Yesu.
Hebu tumpigie Yesu makofi. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Basi leo tunaenda kujifunza kwenye kitabu kutoka kitabu cha Yeremia. Yeremia sura ya kwanza kuanzia mstari wa 4. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kichwa cha somo kinasema, Bwana Yesu asifiwe, kuwa makini unapoisikiliza sauti ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anapokupa maelekezo katika kumtumikia Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ana watu wake aliyowaandaa kwa ajili ya kumtumikia. Haleluya. Mungu anaweza kaja kwa namna nyingine kukupa maelekezo ili ukamtumikie. Haleluya. Ukisoma kwenye andiko moja anasema kwamba wakati Mungu alivyokuwa akimwita Yeremia kumtumikia, Yeremia alianza kuhisi mambo mengine, akajifikiria nitaenda kumtumikiaje? Bwana Yesu asifiwe. Yamkini hata wewe kuna sauti na kuijia kwenda kumtumikia Mungu, una hofu, kuna hofu, kuna hali inakuijia kwenda kumwombea mtu ni mgonjwa, lakini shetani akuletea roho ya uoga. Amina. Yona aliambiwa kwenda kumtumikia Mungu, alitumwa na Mungu akamtumikie, lakini alijitenga na uso wa Mungu. Amina. Ninasoma katika jina la Yesu. Umepata eh? Yeremia sura ya kwanza mstari wa 4. Bwana Yesu asifiwe. Tutaenda mpaka mstari wa 10 kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Ninasoma katika jina la Yesu. Anasema, neno la Bwana likamjia kusema, kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua, na kabla hujatoka tumboni nalikutakasa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unaposikia sauti ya Mungu kwamba nenda kanitumikie, usiogope, kwa maana yule anayekutuma anajua kitu gani atakachokitenda ndani yako. Haleluya. Hapa sasa ndio tunajifunza, tusome anasema nini Mungu juu ya Yeremia. Anasema neno la Bwana likamjia kusema, kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua, kabla hujatoka tumboni nalikutakasa. Bwana Yesu asifiwe. Nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. Kwanza tunachojifunza, kumbe Mungu wakati anamwandaa mwanadamu ndani ya tumbo alimwekea kitu kinachoitwa utumishi kwa baadaye. Amen. Alimwekea neno la utumishi kwa baadaye. Lakini kuna mwingine na utumishi Mungu amemwekea, anampa maelekezo, anamwambia, lakini haipambanui ile sauti kama ni ya Mungu. Baadaye kishabanwa ndio anakuja kuambiwa kwamba nataka ukamtumikie Mungu ili mambo yako yanyoke. Haleluya. Anaweza akamtuma mtu mwingine ili ukamtumikie. Anaweza kaja kwa ndoto, anaweza akausemesha moyo wako, halafu wewe unakuwa muoga. Wengi wamejawa na uoga, nitamtumikiaje mimi bado, lini tena? Wakati ndio huu. Amina. Anasema nimekuweka kuwa nabii, nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. Ndipo niliposema Lakini Bwana akaniambia, Bwana Mungu, tazama, siwezi kusema maana mimi ni mtoto. Unaona alichosema? Anasema hawezi kusema kwa sababu yeye ni mtoto. Je, ni mtoto wa namna gani? Alichosema kwamba yeye ni mtoto, ina maana alihofu kwamba nitasemaje? Mimi bado sijajua neno lolote, sijasimama hata sehemu fulani nikahubiri, nitasemaje? Bwana Yesu asifiwe. Mungu akisema amesema. Sauti ya Mungu inapokuijia kusema na wewe, hebu isikilize, muulize Mungu naye atakujibu ili ukamtumikie. Haleluya. Mimi leo nisingetegemea kama ingesimama hapa kumtumikia Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Majira yalikuwa bado. Yalikuwa bado. Akasema, tazama mimi bado ni mtoto. Lakini Bwana akaniambia, usiseme mimi ni mtoto, maana utakwenda kwa kila mtu nitakaye kutuma. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ambaye yuko tayari kutumwa na Mungu anyoshe mkono kama uko tayari. Bwana Yesu asifiwe. Alisema atakutuma kwa kila mtu kupeleka injili. Bwana Yesu asifiwe. Mtumishi wa Mungu alivyoniita kuninongoneza, kaniambia, Bwana, kesho utatulisha neno. Sijaandaa. Amina. Naga naandaa baada ya wiki, naomba. Jana nikafika sasa nitafanyaje? Niliwaza sana, nikafikiria, nikasema sasa hapa itabidi niende na Biblia yangu kazini. Haleluya. Niliingia kwenye maombi, nikasema Mungu nitasemaje sasa? Nitafanyaje? Mchungaji wa Mungu alisema, mtumishi wa Mungu alisema hivi, unapotaka kumpatia Biblia yako, anza kuomba, anza kuomba, omba, omba. Sasa pale utakapofungua, utakapokutana napo, fungua pale pale. Bwana Yesu asifiwe. Mtumishi wa Mungu, si ndio eh? Na mimi nilifanya hivyo hivyo usiku, ilikuwa mida ya saa 9, nikafungua pale pale pa. Nikasema hapa hapa sitoki, hapa hapa. Hapa hapa. Hapa hapa. Bwana Yesu asifiwe. Nikamwambia Mungu, sasa nipe cha kusema, niseme nini? Niseme nini sasa? Bado sijasikia chochote, yani nipo nipo tu, yani nipo nipo tu. Nimekuja kupata taarifa nzuri asubuhi, nimefika nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Cha kushangaza na neno la kiroho nimelipata, kichwa cha habari nimekipata hapa hapa, sijaandaa. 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 Mungu wa ajabu sana. Anayekumbuka ule wimbo nilioimba hapa jana, si ukumbuki ule wimbo ule? Nimeupatia hapa madhabahuni ya mwa Bwana. Kwa hapo yule kijana tena naye kaunasa kichwani akaanza kuongoza. Si ndio watumishi wa Mungu? Mungu anamsemesha mtu. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu akapata kukusemesha. Haleluya. Masikio yako yawe wazi kusikia sauti ya Mungu. Usiogope. Usiogope. Nenda pale pale tu mwambie Mungu, naomba niongoze, kama nitaenda upande basi hivyo hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anahitaji kukuza vipaji ndani ya kanisa. Amina. Anasema, lakini Bwana akaniambia usiseme mimi ni mtoto, usiseme kwamba wewe ni mtoto. Amina. Sema ninakataa kwa jina la Yesu kwamba mimi ni mtoto. Ninakataa kwa jina la Yesu. Niko tayari, niko tayari kuhubiri kwa mataifa yote, sehemu yoyote ile. Amen. Anasema nitakwenda kwa kila mtu nitakaye kutuma kwake, nawe utasema. Amen. Kila neno nitakalo kuamuru, usiogope. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe Mungu anasema na kinywa chako. Mungu anasema na ulimi wako. Mungu anasema na akili yako. Mungu anasema na mikono yako. Mungu anasema na mwili wako wote. Amina.
Anasema na kinywa chako. Kumbe ina maana niko hapa, Mungu ananitumia. Amen. Ndio maana tunaingia kwenye maombi, Mungu sema na mtumishi wako, kwa maana yeye ni chombo. Unaweza ukashangaa siku moja mtumishi wa Mungu akahubiri, ukashangaa anakimbia, anakimbia, kumbe Roho Mtakatifu amemjaza nguvu, kumbe si yeye, ni Roho Mtakatifu anasema ndani yake. Amina. Anasema kwa kila neno nitakalo kuamuru usiogope, kwa sababu ya hao, kwa sababu ya hao, hebu anasema kwa sababu ya hao, maana mimi nipo pamoja nawe nikuokoaye. Bwana Yesu asifiwe. Hapa Mungu alikuwa akiongea na Yeremia kupeleka habari. Watu walikuwa wakiishi tu bila Mungu, walikuwa wakiabudu miungu yao, wakiabudu miungu yao, waliona miungu yao ndio Mungu wao, wamemwasi Mungu, wanafanya mambo ambayo hayafai, wanaabudu ng'ombe, wengine wanaabudu nyoka, wengine kila wanaabudu miti, wengine wanatengeza miungu yao ndio wanaoiabudu badala Mungu aliye hai. Ndio Mungu akamsemesha Yeremia ili aenda kang'oe ile miungu ya Baali kapate kuanguka. Kuna watu bado wanaabudu miungu yao katika nchi ya Tanzania. Ninakwambia we unayeabudu miungu ya Tanzania, wapo bado wanaabudu masanamu. Bado kuna watu wanaabudu fedha zao kwa sababu wana pesa ndo wanazoabudu baada ya kumwabudu Mungu. Kuna watu wanaabudu kazi zao. Haleluya. Tumejifunza kwenye kile kitabu cha Mathayo, wale wanafunzi walipokuwa na Yesu, Yesu anawaambia twendeni, wakamfuata. Kufika mbele wakakumbuka kwamba hatujachukua mikate, wakaanza kugombana wao kwa wao. Yesu akajua mioyo yao. Bwana Yesu asifiwe. Sauti ya Mungu uisikilize kwa makini anapokupa maelekezo kwa ajili ya kwenda kumtumikia. Haleluya. Tuko pamoja. Kuna watu bado wanaabudu kazi zao. Umelia mwaka mzima umeisha, hujapata kazi. Haleluya. Umekuja hapa, mchungaji ameomba kwa ajili yako, amefunga kwa ajili yako. Mungu fungua milango, mjoli wangu apate kazi. Umepata kazi, umepotea moja kwa moja. Umepotea, umewashirikisha washirika wenzako, huonekani kanisani. Kila ukipigiwa simu, niko busy, niko busy, kwa maana shetani amekukamatisha kwenye nini? Kwenye kazi. Kwenye kazi. Wengi wanaabudu kazi zao, wamemsahau Mungu, wamelisahau na kanisa, wamesahau na waumini wao, wamemsahau na mchungaji. Haleluya. Kwa sasa Mungu akamsemesha Yeremia kwenda kung'oa yale mapando, kwenda kung'oa yale madhabahu ya mizimu, ile miungu wanayoiabudu. Mungu aliona kwamba watu wamemsahau Mungu, wamemsahau yeye aliyewaumba, ndo akamtuma Yeremia akamwambia nenda ukaseme nao. Lakini Yeremia akajiona sasa, mimi kijana mdogo kwenye ile nchi ya watu wakubwa, nitasema nini? Nitasema nini? Haleluya. Alichozungumza kwamba yeye bado mdogo, sio mdogo kwamba yeye ni mtoto, hapana. Ameokoka, yupo kiroho, lakini bado kuna hofu iliyoko ndani yake. Amina. Anasema Bwana anasema, na mimi nipo pamoja nawe nikuokoaye, asema Bwana. Ndipo Bwana akanyosha mkono wake akanigusa Kinywa akanigusa kinywa changu, akakigusa kinywa changu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana akaniambia, tazama, nimetia maneno yangu kinywani mwako. Bwana Yesu asifiwe. Tumpigie Yesu makofi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu anyoshe mkono katika kinywa chako, anyoshe mkono ndani ya moyoni mwako, ukasema maneno ya Mungu. Haleluya. Hata pale unapokaa sema maneno ya Mungu, mwambie wewe mchawi, huna mamlaka juu yangu. Haleluya. Akanyosha mkono, akanena naye, akaweka mbegu zake za kutamka kwamba ninaenda kung'oa kila mapando yaliyopandwa nyumbani kwangu, kila mapando yaliyopandwa ndani ya nchi yetu ya Tanzania. Ndio maana Roho wa Mungu amemwambia mtumishi wa Mungu tuombe juu ya nchi yetu ya Tanzania. Amen. Anasema Bwana akanyosha mkono wake akanigusa kinywa changu. Bwana akaniambia, tazama, nimetia maneno yangu kinywani mwako. Mstari wa 10, angalia, nimekuweka leo juu ya mataifa, juu ya falme, ili kung'oa na kubomoa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Nani yuko tayari kwenda kubomoa leo? Bwana Yesu asifiwe. Akamwambia Yeremia, kuanzia leo wewe ni mtumishi wa Mungu, wewe ni mwanafunzi wa Yesu. Haleluya, wewe ni mwanafunzi wa Yesu. Anakuambia kwamba mkono wa Mungu ni upanga ukatao kuwili. Anasema, angalia, nimekuweka leo juu ya mataifa na juu ya falme, ili kung'oa na kubomoa. Haleluya. Na kupaharibu na kuangamiza, ili kujenga na kupanda. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lazima ung'oe, ubomoe kila msingi, kila misingi iliyowekwa mbele yako na nyuma yako. Tumepandikizwa vitu ambavyo hatuvijui. Mtu ameenda kununua mti, ameuleta mti wake nyumbani kwake, akaunuizia ule mti, akasema, ewe mti, nimekununua kwa pesa yangu, ninakuotesha mahali hapa, nitakapokuwa na kumwagilizia, utakapokuwa unakuwa, na ndivyo na mama fulani huyu, mama Nyangeta, mama nani, mama fulani, ili aende kunyongonyea kazini, biashara yake ishuke. Umeona hilo? Bwana Yesu asifiwe. Akamwambia Yeremia, nenda ukang'oe. Yeremia, wewe ni mimi na mimi, ni mimi na wewe. Yeremia aliyoko leo ni wewe na mimi. Bwana Yesu asifiwe. Tumepewa mamlaka. Amen. Hebu tuangalie kitabu kingine. Bwana Yesu asifiwe. Twende Kutoka. Hakuna Mungu kama wewe, kuna kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe. Bwana Yesu asifiwe. Tuangalia Kutoka sura ile ya 4. Sura ya 4 kuanzia mstari wa kwanza. Sema kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu, nimepewa mamlaka ya kung'oa kila pando lililopandwa kazini kwangu, nyumbani kwangu, juu ya watoto wangu. Ninang'oa na kubomoa kila msingi uliowekwa juu yangu kwa jina la Yesu. Ninapanda mafanikio, baraka juu yangu. Ina maana Mungu alikuwa akimdhihirishia kwamba usiogope, mimi ndio nitakaye Kupa maneno ya kusema. Bwana Yesu asifiwe. Huu mstari wa 12 anasema, basi sasa enenda nami nitakuwa pamoja na kinywa chako. Umesikia? Bwana Yesu asifiwe. Anasema sasa njoo twende pamoja na mimi, nitakuwa pamoja na wewe. Amen. Yesu yuko tayari kusema na wewe, yuko pamoja na wewe, usiogope. Bwana Yesu asifiwe. Roho wa Mungu anaposema na wewe, msikilize. Kuwa makini na sauti ya Mungu, kuwa makini na Roho Mtakatifu katika maneno atakayokuagiza katika utumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anahitaji tumtumikie. Kumtumikia Mungu kuna aina nyingi. Bwana Yesu asifiwe. Haya, twende tena kutoka kitabu cha Luka. Bwana Yesu asifiwe. Twende Luka mtakatifu, na Mungu awabariki. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Yesu linaweza. Yesu ndiye moto ulao. Bwana Yesu asifiwe. Anakuambia lisilowezekana kwa wanadamu kwa Mungu? Yes, kwa Mungu yanawezekana. Bwana Yesu asifiwe. Shetani ameshindwa bwana, hana nafasi. Bwana Yesu asifiwe. Umepata Luka mtakatifu eh? Luka mtakatifu kuanzia sura ya kwanza mstari wa 15. Umepapata? Kitabu cha Luka mtakatifu sura ya kwanza, sura ya kwanza kuanzia mstari wa 15 mpaka 16. Umepapata? Ninasoma katika jina la Yesu. Anasema kwa sababu atakuwa mkuu mbele za Bwana, hata kunywa divai wala kileo, naye atajazwa Roho Mtakatifu hata tangu tumboni mwa mamaye. Unasikia? Hata tumboni mwa mamaye, hata kunywa chochote wala hata kunywa divai, bali atajazwa Roho Mtakatifu. Ina maana huyu alijazwa Roho Mtakatifu kingali bado yuko tumboni mwa nani? Mwa mama yake. Ina maana kuna mtu anatoka anazaliwa, Mungu ameshaweka kitu ndani yake kwamba huyu atakuwa ni mtumishi wangu. Ndio maana mtoto anaweza kazaliwa mpaka kukua, unamwona matendo yake anaenda tu vizuri mpaka unajishangaa. Mtoto bado ana umri wa miaka 2 anakuwa ni mtoto msemaji sana, anakuwa ni mtoto anayeulizwa sana, anamuuliza baba, anamuuliza mama maswala ambayo huwezi kaulizwa, mpaka unashangaa. Akienda darasani anakuwa ni wa kwanza. Tayari Mungu alikuwa alishamwandaa tangu tumboni mwa nani? Mwa mama yake. Kwa maana huyu mtumishi wa Mungu, ina maana hapa tunazungumza habari za Yesu Kristo aliye hai. Bwana Yesu asifiwe. Yesu Kristo alikuwa alishajazwa Roho Mtakatifu. Haleluya. Kwa hiyo ina maana wewe ukiwa ni mtumishi wa Mungu, Roho wa Mungu alishaingia ndani yako, alishakuchagua kwamba wewe utamtumikia. Ulikuwa hujamtumikia mwaka 2010 iliyopita, kumbe sasa Roho wa Mungu sasa ndiye anaanza kuangalia lile neno aliloweka ndani yako tangu miaka iliyopita huko. Amen. Ili sasa ukapate kumtumikia. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akisha kuandaa, amekuandaa. Amesha kuandaa kwamba wewe utaisimamia nchi ya Tanzania, utaikomboa nchi yetu, utaikomboa nchi yote ya taifa. Watu wote watakusikiliza wewe, kwa sababu Mungu ameweka kibali mbele yako. Sema, Bwana Yesu, nipe kibali cha utumishi. Bwana Yesu, nipe kibali Cha kupendwa kazini, mahala popote nitakapoenda. Bwana Yesu, nipe kibali, unikutanishe na watu sahihi, na watu sahihi wenye baraka, wenye manufaa. Kwa damu yako Yesu, ninawahitaji watu hao wenye baraka kwangu, kwa jina la Yesu. Yesu amesema hautaishi kwa mkate tu wala kwa divai, bali katika Roho wa Mungu. Kuna kitu kilichoko ndani ya moyoni mwako mama. Bwana Yesu asifiwe. Yeremia akasema, Mungu akamwambia Yeremia, usiogope, mimi ndo naye sema na wewe, nenda katika ile nchi. Amen. Niendelee nisiendelee? Au umechoka? Bwana Yesu asifiwe. Amen. Haya, twende Mathayo. Twende Mathayo. Bwana Yesu asifiwe. Mmeshampata Mathayo jamani? Bwana Yesu asifiwe. Mathayo sura 28. Mwaka huu shetani ataipata Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Unakumbuka wiki iliyopita shetani alileta majaribu hapa madhabahuni akasema acha. Nikasema huna nafasi juu yangu mimi. Huna nafasi. Lakini baadaye shetani alishindwa mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Amina, amina. Mathayo sura 28. Mathayo 28 mstari wa 16 mpaka 20. Ninasoma katika jina la Yesu. Anasema, na wale wanafunzi 11 wakaenda Galilaya. Sema wakaenda Galilaya. Bwana Yesu asifiwe. Sema na wale wanafunzi 10 wakaambatana na mchungaji wa mahali hapa, wakaenda katika kijiji cha Kawe kwenda kuhubiri. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Anasema na wale wanafunzi 11 wakaenda Galilaya mpaka mlima ule aliowaagiza Yesu, nao walipomuona walimsujudia, lakini baadhi yao waliona shaka. Umeona? Waliona nini? Shaka. Je, na wewe una hofu ndani ya moyoni mwako? Una uoga ndani ya moyoni mwako? Sema ninakataa. Ewe roho ya uoga, huna mamlaka ndani yangu, kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu ninaondoa roho ya uoga juu ya familia yangu, juu ya watoto wangu niliowazaa mimi mwenyewe, kwa jina la Yesu. Ewe roho ya mashaka mashaka juu ya familia yangu, juu ya huduma yangu, kwenye biashara yangu, ninakataa kwa jina la Yesu. Naona sisi ni wanafunzi wa nani? Wa Yesu. Sema mimi ni mwanafunzi wa Yesu, wa kanisa ARARAT na madhabahu yake na mchungaji wake. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Anasema mpaka mlima ule aliowaagiza Yesu, nao walipomuona walimsujudia. Sema walimsujudia walipomuona Yesu. Sema lakini baadhi yao, kumbe hamsomi. Bwana Yesu asifiwe. Anasema lakini baadhi yao waliona shaka. Yesu akaja kwao akasema nao akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya! Aliona mashaka, waliona hofu, wakaanza kushetana kawaletea hofu, shetani akakuletea hofu na mashaka, ukasema sasa mimi nitaishije? Nitafanyaje jamani? Unataka kufanya kitu lakini shetani anakukamata. Unataka kutoka lakini shetani anakuletea hofu na mashaka. Ikatae katika biashara yako, ikatae. Umepata mchumba, simama na Mungu, piga magoti, mwambie Mungu, huyu mchumba umenipa, je, ni sahihi? Ondoa mashaka, ondoa hofu, mwambie Mungu, huyu mchumba namkabidhi mikononi mwako. Shetani niondolee roho ya mashaka, shetani niondolee roho ya uoga, shetani niondolee roho ya kukata tamaa katika biashara yangu, katika kazini kwangu, kwa jina la Yesu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe. Tukamwambie Mungu juu ya haya Mungu aliyotufundisha, jinsi Mungu alivyomwambia Yeremia, jinsi Mungu anavyosema nasi. Kuna mapando yaliyopandwa, kuna mbegu zilizopandwa juu yetu sisi, ili Mungu akapate kufungua masikio yetu. Nenda mbele za Mungu katika muda huu. Baba, katika jina la Yesu, kwa mamlaka damu ya Yesu, kila mmoja aseme na Mungu, kila mmoja aseme na Mungu. Usikae na kumsikiliza mwenzako. Hama, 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 nenda rohoni, nenda rohoni, nenda rohoni, nenda rohoni. Sasa mwambie Roho Mtakatifu. Baba, katika jina la Yesu, asante Bwana Yesu, asante Jehova katika mchana wa leo, asante Jehova katika muda huu, asante Bwana kwa neno lako la uzima, asante Roho Mtakatifu. Baba, katika jina la Yesu, Baba, katika jina la Yesu, fungua masikio yetu, fungua mioyo yetu, fungua mioyo yetu ya rohoni, fungua masikio yetu ya rohoni, tusikie sauti yako, tusikie maneno yako unayotuagiza, ili Bwana tupate jinsi ya kutenda juu yetu. Bwana, mambo mengi yametuzonga, mambo mengi yametuzonga katika maisha yetu. Kuna watu wameotesha mbegu, kuna watu ambao wametufanya kuwa miungu yao, wanaabudu miungu yao, wametutumikisha kwa muda mrefu, wametutumikisha kwa muda mrefu. Bwana, kuna vitu wametujengea ndani ya miili yetu, tunashindwa kusonga mbele kihuduma, tunashindwa kuvuka. Na wamepata wachumba, kumbe wewe bado. Oh, usikate tamaa, usikate tamaa. Oh, Yesu wa Nazareti, usikate tamaa dada, usikate tamaa mama, usikate tamaa, usikate tamaa. Yesu amesema atakuvusha, atakuvusha, atakuvusha. Amesema kabla hujazaliwa Mungu alikujua, Mungu alikujua. Usife moyo dada, usikate tamaa, usikate tamaa, usikate tamaa, usikate tamaa. Somo la asubuhi ametufundisha kwamba tuachane na mambo ya dunia hii, tumfuate Roho Mtakatifu, tuache vyote, tuache vyote, tuache vyote. Wale wanafunzi waliandamana na Yesu wakaanza kukumbuka mikate, walianza kukumbuka mambo ya duniani. Yesu akajua, akali akijua ndani ya mioyo yao walichokuwa kiwaza. Yesu anajua. Yesu anajua, Yesu anajua, Yesu anajua, Yesu anakutambua, anakutambua, hajakusahau, hajakusahau baba, hajakusahau mama, hajakusahau dada. Usikate tamaa, usikate tamaa. Oh, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, mtembelee dada huyo, mtembelee mama huyo, mtembelee mama huyo, mtembelee mama huyo, mtembelee mtumishi wa Mungu, mtembelee, mtembelee, mtembelee Roho Mtakatifu. Yesu, ambatana naye Bwana, ambatana nami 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 Bwana. Oh Yesu, kuna watu wanataka kunikatisha tamaa, kuna mambo yanataka kunikatisha tamaa. Yesu nivushe, Yesu nivushe, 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 nivushe. Mupe, mupe, mupe moyo wa ushujaa, mupe moyo wa ushindi, mupe moyo wa ushindi. Mafarakano ndani ya nyumba, ndani ya nyumba, usikate tamaa. Yesu, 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 muhurumie mama huyo, muhurumie baba huyo, muhurumie dada huyo, anapitia kwenye mateso, anapitia kwenye matatizo, kwenye majukumu makubwa ambayo hawezi kuyabeba. Yesu msaidie, Yesu msaidie, Yesu msaidie, Yesu msaidie. Mungu tunakuhitaji, sema na sisi Bwana, sema nasi Bwana, ulivyosema na mtumishi wako Yeremia, Ulivyosema na mtumishi wako Musa, oh, wa Nazareti. Oh, Yesu wa Nazareti, Yesu tunakuhitaji Bwana, tunakuhitaji Bwana. Sema na madhabahu yako hii, sema na kanisa lako Bwana, katika jina la Yesu. Asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, asante Bwana, asante Jehova, asante Mungu wetu. Wewe ni Mungu, wewe ni Mungu, wewe ni Mungu. Sema na huyo dada anahitaji kazi, anahitaji, hana kazi. Sema na huyo mama anahitaji kazi. Sema naye Bwana, sema naye Baba, sema naye. Yapo majukumu yanayomzunguka, sema naye Bwana. Yesu, Yesu, Yesu. Kuna watu wametupandikizia magonjwa miilini mwetu, kuna watu wametupandikiza magonjwa yasiyofaa. Yesu, tutue mizigo tulionayo, tutue mizigo tuliyobebeshwa. Yesu, achilia nguvu zako, achilia upako wako. Yesu, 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 gusa moyo wa huyo mama, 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 gusa moyo wa huyo mama. Ile madhabahu iliyojengwa ndani yake, ile madhabahu iliyoko nyuma yake, ikapata kumwachia, ikapata kumwachia kwa jina la Yesu. Mwachia mama huyo, mwachia baba huyo, mwachia dada huyo. Kila roho ya mafarakano kazini kwake, kila roho ya mafarakano nyumbani kwake, kwa jina la Yesu. Roho ya mapepo, roho ya mashetani, roho ya majini, roho ya kila namna, kwa jina la Yesu. Ile miungu watu, ile miungu ya watu, ile miungu watu, ile miungu watu, tunaivunja, tunaiteketeza, tunaiangusha kwa jina la Yesu. Oh Yesu wa Nazareti. Repasakara ripapasokorabasaka rirabababoseke. Yesu wa Nazareti, Yesu wa Nazareti, Yesu mtenda miujiza, sema na watu wako, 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 sema na mama huyo, sema na baba huyo, sema naye Roho Mtakatifu. Sante Yesu, sante Yesu, sante Yesu, sante Yesu, sante Bwana Yesu, sante Yesu. Nakushukuru.